Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana na mamangu.
Da, pole sana bosi, ila usijali, tuko pamoja.
Nashukuru.
Usijali bosi wangu. Basi acha niendelee na kazi.
Ah, hamna shida.
Ah, usiwaze.
Unajua nini? Mzigo wa safari umechelewa sana kuisha. Sijajua shida ni nini.
Na hizi sehemu tunachukua mzigo itakuwa ni mbaya.
Hiyo inaweza kawa ni shida.
Ya, naona tubadilishe sehemu ya kuchukua mzigo tu. Na kidogo itakuwa afadhali.
Unajua nilikuwa nina mpango wa kumtumia rafiki yangu hela. Yupo huko Kenya. Maana wagaenda kuchukua mizigo huko nje. Ili atakapochukua mzigo wake na mimi anichukulie wangu. Sasa kwa kuwa limejitokeza hili, inabidi tu tumtumie yeye.
Lakini sehemu ambayo utachukua mzigo utakuwa na usalama kweli?
Wewe. Umeachaje kuwa salama? Yule dada ni ana duka kubwa ila kwetu dogo. Na yeye mizigo yake siku zote anachukuaga huko.
Okay, sawa. Haina shida. Lakini bro anajua.
Kusema kweli sijamwambia. Ila kuhusu swala la maendeleo, mume wangu ana shida kabisa. Yaani bro wako kwenye swala tu la maendeleo anaga hata shida. Atanisapoti kwa 100%.
Okay, sawa, hamna shida.
Sasa ujue kuna jambo nataka tufanye. Yaani leo tuache kila kitu. Tupige mahesabu ya wiki nzima, tujue tuna kiasi gani. Tuchanganye na zile pesa ambazo unazo. Tumtumie.
Okay, poa.
Twende.
Mzigo mwanangu, mimi nilivyoona gari nikajua tena afadhali leo nimegomboka mwanangu.
Mimi mwanao mimi. Au umefananisha? Toka hapa bwana.
Ndugu yangu, leo bosi katupa kazi ngumu, yani hatari. Mpaka zinanichosha akili yangu.
Hivyo hivyo tutapambana.
Ndio kazi leo tuleta hapa.
Kawaida tushazoea sisi.
Huo pambano.
Hii flash kuna faili, lifanyie kazi kisha uliprint.
Sawa bosi, haina neno.
Badala ile kazi umeshamaliza?
Iko tayari. Nakuletea ofisini muda si mrefu.
Hamna shida.
Bosi, mbona kama nakuona huko sawa? Kuna tatizo?
Ni kweli siko sawa.
Kwema ulikotoka?
Sio kwema kabisa. Wakati nakuja nimekutana na mzee Kisu. Sasa kwenye gari yangu akanijazia watu, sijui anataka nini huyu mzee.
Ila bosi angalie asije karibu utendaji wake wa kazi. Maana baba na mtoto ameiuka vita. Kutwa kucha mzee Kisu si mtihani huo.
Uzuri mimi bosi namwamini sana. Hana tabia ya kuchanganya mambo ya kikazi na ya kifamilia.
Utajua mwenyewe, ngoja tuangalie tu kazi zetu tutafanyeje. Si tupige kazi, wenyewe watajuana wenyewe.
Nzio, unajua sio kweli kwamba mzigo umechelewa, bali yule ambaye nilimpatia pesa kwa ajili ya kuagiza mzigo amenitapeli, na ndio maana umeona kwamba mzigo umechelewa kufika, na nilikuwa nakuzungusha nyakati zote. Nilikuwa naogopa jinsi gani ya kukuambia, na pia nilitegemea kwamba hali itabadilika, lakini hali imekuwa vile vile. Safari hii mzigo utaingia dukani, wamenitapeli.
Usijali. Kwenye biashara kuna mambo mawili, kuna kupata na kukosa. Safari yetu tumekosa, tujipange ili tuweze kuagiza mzigo mwingine.
Lakini hii imeturudisha nyuma sana.
Hatuwezi kukaa kila siku tukamelingana neno hili au jambo hili. Kinachotakiwa ni kujipanga na kusonga mbele.
Asante sana mume wangu.